Akisema kuwa yuko tayari. Alipigwa chenga mwaka 2011, alipigwa chenga sana na kiti hiki. Amesema mwaka 2011 nilipigwa chenga, lakini mwaka huu tuko tayari, lazima tushinde. Je, ni lazima? Wataamua wenyewe, wataamua washikadau wa soka, wataamua pia wanahabari. Je, nani ambaye atakuwa anatuongoza? Nani ambaye atakuwa anaongoza wa shirikisho la soka humu nchini? Tukizungumzia kuhusu soka, nitakuwa naondoka kidogo hivi niweze kueleza. Acha nisome mbili hivi tatu. Lazima nisome. Kumbuka kipindi ni chako. Wewe unazungumzia kuhusu Hussein Mohamed anasema huyu delegates ndo kuamua, eh? Kumbuka delegates ndio ambao watakuwa wanapiga kura. Mwingine anasema kutoka Thika Road Ndovu. Nduvu. Anasema kutoka Thika Road Ndovu watazima hawa kimya. Maji ya mtungi. Sisi wana Red Devils hatupigi kelele. Wana Devils, Red Devils United nyinyi hampigi kelele kweli. Baadhi ya noise neighbors nyinyi. Lakini kule Vihiga kuna wale mabingwa wa mashindano ya mabingwa mashindano ya shule za upili kitengo cha raga Afrika Mashariki Vihiga walipokelewa kwa hamu na gamu, walipokelewa kishindo, walipokelewa kishujaa katika shule yao kule Vihiga. Hebu mtazamaji tuwasikize.
It's also down to following of instructions. The team is disciplined. We were more determined that at the East African Games we'll bring the trophy back home. This is attributed to the long hours of training with the team, the sacrifice they've given. The team has been training for a very long time. Even we didn't break for some of the breaks, small breaks we've had. It also down to following of instructions. The team is disciplined on and off the pitch.
The journey has not been quite easy. It has been a tough journey since the sub-county level up to the paramount level, the East Africa. Yeah, we've been fighting through each, and the tournament has not been easy. It takes sacrifice, discipline, and just putting God first. And we promise next year we're going to carry the name of Vihiga, the region, and the whole country into greater heights.
Next year itakuwa mbaya zaidi. Ukiangalia squad yetu kutoka kidato cha kwanza bado wako, so tutabeba hii kitu kama miaka 10 zijazo.
Tried a number of years, but you've always been losing at the finals. But this was our year, and right from the beginning, I want to say that the coach had faith and belief in the team, and the boys had now faith in themselves.
Hongera kwa kutamba. Mtazamaji wakizidi kutamba, kumbuka ligi kuu ya soka humu nchini itakuwa inarejea wiki hii, ama raundi ya pili itakuwa inaendelea wiki hii. Baadhi ya mechi ambazo zimeratibiwa kuchezwa siku ya Jumamosi, mtazamaji, Nairobi City Stars, ndio Nairobi City Stars kweli?